Hello.
Maria, vipi mambo?
Yes. Poa.
Karibu sana katika Penzi Mita ndani ya Radio 47, hapa ndipo my dear. Umesema Maria mwanao anaitwa Emanueli.
Yeah.
God with us.
Yeah.
Na babake anaitwa nani? Josefu?
Eh.
Babake pia anaitwa Joseph.
Yeah.
Baba ya Emmanuel ni Joseph.
Eh.
Are you serious?
Yeah.
Wewe unaitwa Mary?
Eh, naitwa Mary.
Mtoto wako anaitwa?
Sina mtoto.
Oh, nilikuwa nafikiri uko na mtoto anaitwa Emmanuel.
Mtoto kwa hivyo mtoto wa Emmanuel ni Joseph. Babake.
Babake ni Joseph.
Babake Emmanuel ni Joseph.
Yeah.
Na wewe unaitwa Maria.
Eh.
A coincidence.
So Joseph ndo boyfriend wako?
Emmanuel.
Emmanuel ndo boyfriend wako?
Yeah.
Oh. Okay, Emmanuel yuko wapi saizi?
Niko Pipeline Kware.
Na wewe uko wapi?
Niko Jacaranda.
Jacaranda.
Kujakaranda.
Mlikutania wapi Maria na Emmanueli?
Tulikutania huko Kware Pipeline.
Kware bado paipu.
Kware kule. Unajua naiona tayari mapenzi yenu yakiwa mapenzi matakatifu sana. Sitarajii kusikia mambo ya kunishtua. Maanake jina la Maria mama ya Yesu na jina la Emanueli, God with us, mkakutana pale Pipeline pale Kware. Ehe, mlikuwa mnafanya nini pale Kware?
Nilikuwa nimeenda tu kutembea.
Umeenda tu kutembea pale Kware.
Eh.
So unatembea tu, unatembea tu, gumosi gupili, gumosi kupili, ukamwona Emanueli.
Tembe.
Yeah.
Emanueli alikuwa amekaa ama pia alikuwa anatembea?
Alikuwa amekaa, ilikuwa ni kwa uwanja na watch ball.
Naiona.
Alikuwa na watch ball Emanueli.
Nauona.
Yeah.
Nauona uwanja.
Akakuona ukitembea.
Hadi mimi nilikuwa nimesimama tu hapo na rafiki yangu.
Mlikuwa mna watch ball pia?
Eh.
So akakuona.
Eh.
Hakumuona rafiki yako, alikuona wewe.
Yeah.
Unadhani ni nini ilimfanya Emanueli akuone wewe na sio rafiki yako?
Sijui.
Lazima ujue bwana, lazima ujue, lazima ujue maana lazima ujue.
Lazima ujue, lazima ujue. Mlikuwa wawili.
Eh.
Na bado pia kukutana na wewe na kuongea, lazima kuna siku ashai kuambia tu, by the way, nilikuwa na wewe sikumuona rafiki yako kwa sababu ya ABCD. Aliona nini kwako Maria?
Okay, walikuwa wawili pia wao. So walikuja wote. Ule rafiki yake akakuja beshte yangu, alafu yeye akanikujia.
Okay.
Na ndio tunakuuliza ni kitu gani kilimvutia yeye kwako badala ya yeye kumwendea rafiki yako?
Aliniambia alipenda venye nilikuwa nimevaa.
Ulikuwa umevaaje mama?
Mavazi.
Mama wa Yesu jamani.
Ilikuwa tu ni dress,
Kwa amevaa dress.
Dress ndefu au fupi?
Si ndefu.
Ilikuwa fupi.
Hivi alipenda dress ama alipenda vile dress imekaa kwa mwili?
Vile ilikuwa imekaa kwa mwili.
Vile dress imekaa kwa mwili.
Eh,
Kwani mwili ulikuwa uko namna gani mpaka hii dress ikakaa vizuri ikamvutia Emanueli?
mwenyewe anajua, mimi sijui.
We mwenyewe we mwenyewe si tuko na mwenye mwili.
Wewe si uko na mwili.
Si tunaongea na mwenye mwili.
Tunaongea
Ama wewe si mwenye mwili?
na mwenye mwili. Ama
Si mwenyewe aliniona, mimi sioni.
lakini we tunayemwongelesha sasa hivi ndo mwenye mwili. Sasa mwenye mwili lazima wewe pia unaelewa mwili unakaa namna gani.
Iko sawa.
Iko sawa eh?
Eh,
Ukienda kuko sawa na ukirudi pia kuko sawa.
eh.
We ni mrefu ama ni mfupi?
Mimi ni mrefu but si sana.
We ni mrefu lakini sio sana. Ni maji ya kunde ama chocolate?
Maji ya kunde.
Neema pia unazo?
Eh,
Bas, hapo ndio.
Basi ndio maana ilimvutia Emanueli.
Bas ndio maana Emanueli akavutiwa.
Basi mkakutana pale, akakuongelesha, mlibadilishana namba bila shaka na mkaanza kuongea. Mkutano wa pili kando na uwanjani, mlikutania wapi?
kwake.
Kwake nyumbani direct.
Straight.
Eh,
Na hiyo siku ulipokwenda kwake ulikuwa umevalia nini?
dress.
Dress bado.
Dress bado.
Ilikuwa ni dress loose ama tight?
Tight.
Ilikuwa ni tight, yani inaonyesha rasmi maumbile yake Mwenyezi Mungu.
Fitting.
Yeah.
Ilikuwa ni fupi ama ilikuwa ni ndefu?
Fupi.
Ilikuwa ni fupi.
Fupi. Naipenda.
Onekana pia miguu mama uko nayo eh?
Eh.
Miguu iko nayo, kifupi fupi ni kudisplay pale vile miguu.
Miguu iko sawa. Bas, bila shaka naamini mliingia pale labda mkakula ama mkakunywa, si ndio? Baadaye?
Baadaye ni tulienda kutembea kidogo.
Oh.
Kwa hivyo ulikwenda tu kwake nyumbani ukampata nyumbani pale vile, ukampata ameandaa? Hukumpata ameandaa?
Alienda kabai.
Ulipata ta glass maybe ya juice ama maji ama soda?
Soda.
Okay, ulipoingia pale ndani ulikaa kwa muda gani kwa nyumba yake?
Kama 2 hours.
Kama 2 hours maybe. Baada ya soda kuna chochote kile ungelipenda kuambia meza ya Penzi Mita?
Hapana.
Hamna chochote kilitokea? Kabisa kabisa. Okay.
Okay, so mkatoka mkaenda kutembea.
Tukaenda kutembea.
Baada ya matembezi
Akanirudisha kwenye nilikuwa nakaa.
wakakurudisha kwako nyumbani. Unakaa peke yako ama unakaa na wenzako?
Niko na wenzangu.
Unakaa na wenzako, akakuacha pale mkaagana.
Wenzako.
Katika hali ya kuagana kuna chochote kile ambacho kilifanyika ungependa meza ya Penzi Mita ijue?
Hapana.
Hakuna, alikupa tu mkono peke yake, ukampa mkono na kaenda. Hug yoyote hivi labda?
Hapana.
Nothing.
Bas.
Emmanuel anacheza kama yeye.
Emmanuel.
Strategy.
Mungu yunawe. Emmanuel, Mungu yunawe.
Strategy, strategy.
Bas, na mama ya Kristo lazima apewe heshima. Alright. So baada ya haya yote na pilika pilika na kadhalika, kuna wakati kabisa ambapo Maria mama ya Kristo labda alijikuta katika nyumba ya Emmanuel na mengi zaidi yakatendeka? Oh, iko wakati eh? Kabla haza klama?
Ilifanyika.
Apparatus?
Apparatus?
Nil by mouth.
Nail by mouth.
Nil by mouth.
Nail by mouth.
Hapo Kristo kidogo.
Sijazoea sana Kristo, Kristo sijamzoea hivyo. Emmanuel, sijazoea Emmanuel hiyo design lakini sawa.
Emmanuel siku zote hajawahi kuniangusha mimi. Emmanuel siku zote hajawahi kuniangusha. Emmanuel mmoja tu dunia hii ninayemwamini ni Kristo. Wale aliowaacha na Maria ninayemwamini tu ni mama yake, lakini aliyowaacha Maria siku zote wananiangusha.
Peke yake. Huyo nikuulize aje Maria? Kutoka kukutana na Emmanuel kwa Kware mpaka kwenda nyinyi sijui mkaenda out akakuregesha. Mpaka kuregea tena kwa Emmanuel kubra hazaklama, tunasema ni kama siku ngapi hivi?
After tumekutana naye huko
The day mlikutana mpaka kubla hazaklama ni kama siku ngapi hivi?
Ilikuwa ni kama 2 after 2 weeks.
Kama baada ya 2 weeks eh?
Kama baada ya 2 weeks eh?
Ni watu wa haraka haraka kina Emmanuel. So kabla haza klama imefanyika mara mingi eh?
Sieke sana.
Imefanyika mara mingi. So sasa hii una wasiwasi naye kwa nini?
Amebadilika.
Emmanuel, ndio Emmanuel wakai sana.
Kuna siku hadi nilitextiwa na msichana fulani. Kwanza ule msichana akaniambia yeye ni kazini yake, alinidanganya yeye ni kazini yake kwanza.
Ndio.
Baada ya kumwambia mimi ni demu ya Manu, akaniambia, na akarudi baadaye akaniambia hata mimi ni demu ya Manu na niko na mtoto wake.
Okay.
Yuko na mtoto.
Mtoto wake.
So mimi kuuliza Manu akaniambia ni mwongo. Anasema tu alikuwa ni ex wake but waliachana.
Oh.
Okay. Basi ndo kawaida yao kina Emmanuel.
Tukai sana.
Sio watu wa kukaa sana na ni watu wenye mambo mengi huku nje. Wanajulikana namna hiyo. Lakini Halo.
Pango gani? Emmanuel ndio huyo.
Hello?
Emmanuel.
Eh?
Emmanuel. Vipi?
Poa.
Mimi naitwa Alex Mwakideu, niko na Captain Emmanuel Mwashumbe, tunakupigia simu kutoka Radio 47.
Somo vipi?
Yes.
Ongea na somo wako hapa Emmanuel Mwashumbe.
Uko salama Somo?
Yes.
Unajua unaitwa Emmanuel na mimi naitwa Emmanuel. Unanisikia eh?
Nakusikia.
Nakuulizaje Somo, Christmas unaenda Ocha ama Christmas huko Nairobi?
Naenda Western.
Unaenda Western, ushaenda tayari?
Bado.
Unapanga kwenda lini Somo?
Wednesday.
Mazee, unajua vile mazee fare imepanda Somo wewe. Unajua kwamba fare imepanda eh?
Najua.
Hivi kutoka Nairobi mpaka Western ni pesa ngapi Somo?
Sasa mimi nilifanya booking mapema.
Ushafanya booking mapema eh? Kwa hivyo uko sawa, unajua ikifika Wednesday unaenda zako Western.
Mpatie 2000.
Nipatie 2000 ya funga mwaka.
Mpatie.
Unaenda usiku ama unaenda mchana?
Naenda jioni.
Sasa kile kitu tutafanya Emmanuel, eh?
Ya.
Manake wewe ni somo wangu. Wewe ni somo wangu, nataka tukupatie 2000 bob uongezee kwa shopping ya nyumbani.
Ya.
Nataka tukupatie 2000 bob uongezee kwa shopping eh?
Ya.
Si lazima ukienda Ocha utafanya shopping.
Lazima.
Tunataka tukuongezee 2000 bob ya shopping, sawa sawa?
Ya.
Unasikia?
Nakusikia.
Sasa ni kitu gani tukukupatia 2000 bob unataka uongezee kwa shopping ya mama?
Ukinipea.
Tukupatia 2000 bob sasa utamnunulia nini wife?
Tanunua mafuta.
Oh, wife anataka mafuta.
Naambia mama kiatu na nguo.
Na nataka nini tena wife? Wife wako anataka mafuta na nini tena?
Mafuta, nguo na songa nywele.
Oh, anataka mafuta, nguo na songe nywele bibi yetu, si ndio wife wetu? Kwa hivyo wife yuko Kakamega.
Ni no, ni Busia.
Oh, wife kwa hivyo yuko Busia. Na watoto pia wako Busia.
Mtoto ni mmoja na Busia pia.
Oh, mtoto ni mmoja yuko Busia. Ni baby boy ama ni baby girl?
Baby girl.
Anaitwa nani?
Natasha.
Natasha. Na mamake anaitwa nani?
Miriam.
Anaitwa Miriam.
Very good. Natasha iko miaka mingapi hadi saizi?
Miaka 3 sasa hivi.
Miaka 3 hajaanza kuendesha baiskeli.
Miaka 3. Bado hajaanza kuendesha baiskeli.
Akifika miaka ya baiskeli eh?
Ya.
Utuambie Mwashumbe somo wako atakununulia pesa, atakupatia pesa ya baiskeli.
Ni sawa sawa.
Sawa sawa, lazima nitakwambia.
Iko sawa. Iko sawa. Kwa hivyo ukifika Busia kule wasalimie sana eh?
Sawa sawa, asante.
Na wajua bibi yako pia anaitwa Miriam kama bibi yangu.
Bado tena majina tunafanana.
Bana.
Bwana we. Sasa lazima nikupatie pesa ya kumnunulia pia handbag bibi yako.
Nimeangukia. Ya.
Anapenda handbag?
Ya, anapenda.
Anapenda handbag.
Ya kala gani?
Black or pink.
Yeah.
Hapo sawa kabisa, nitakupatia pesa ya kumnunulia handbag ya pink.
Bisa tena zaidi.
Nitashukuru.
Uingie nyumbani kwa vifijo na nderemo.
Sawa sawa, nitashukuru Manuel Mwashumbe.
Asante sana Somo eh?
Ya.
All the best and asante sana and Merry Christmas.
Na Merry Christmas tu, asante sana pia.
Asante sana. Somo wangu iko safarini.
Tena kwa mpigo zaidi. Somo Emmanuel.
Yes.
Namba yako ndio inamalizika na 121.
Kata simu.
Ndio hiyo eh? Haya, sawa sawa my brother, inakuwa tamu tena sana. Ehe, huyu anaitwa nani?
Huyu anaitwa Maria.
Sio Miriam huyu. Oh, huyu ni Maria. Halo.
Huyu ni Maria.
Hello.
Wewe ndio Maria?
Mama Natasha.
Mama Natasha?
Hapana.
Wewe si Mama Natasha eh? Umesikia Natasha yuko tayari miaka 3?
Nimesikia.
Na umesikia Miriam tayari yuko nyumbani anangojea mafuta na pesa ya kusongwa?
Nimesikia.
Na mkoba wa pink?
Na mkoba wa pink? Wewe umepatiwa, labda umepatiwa chochote?
Hapana.
Mambo ni mangapi?
Matatu.
La kwanza.
La kwanza,
Hanipendi, hanitaki na ananichukia sana.
anakuchukia, wacha kuharibu nyumba ya watu eh?
Hiyo ni nyumba imetulia vizuri na mzee anapenda bibi yake na familia yake eh? Wewe ulikuwa unashikilia shikilia Nairobi, sawa? Utaendelea kushikilia shikilia Nairobi?
Hapana.
Hautaki kushikilia tena?
Mm.
Okay, sawa sawa.
Ni sawa. Merry Christmas eh?
Jipange afresh next year.
Analia jamani.